Eyo, mambo ni vipi? It's your favorite boy again, Ernest Lian. Na hii hapa ni Fendy TV. Kama tunavyojua leo siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021, ilikuwa inakwenda kutokea tukio kubwa sana nchini Tanzania, hususan katika nyanja ya mpira wa miguu ambapo zilikuwa zinakwenda kukutana timu mbili kongwe kutoka nchini Tanzania, yani hapa nazungumzia timu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga ambazo zilibidi zicheze leo majira ya saa 11 jioni, lakini zikatokea sintofahamu, ikatumwa taarifa kwamba mechi hiyo inabidi isogezwe mbele mpaka majira ya saa 1. Sasa mambo mengi sana yakatokea huko mitandaoni, lakini pia mambo mengi sana yakatokea huko uwanja wa Taifa ambako ilibidi ichezwe mechi hiyo hapo majira ya saa 11 na badala yake ikachezwa, wakapeleka mbele ili mechi hiyo hapo ichezwe majira ya saa 1 usiku. Sasa mambo mengi sana yametokea huko uwanjani na kupelekea mechi hiyo hapo kuhairishwa, lakini muda mfupi tu msanii Harmonize ambaye amekwenda yuko nchini Nigeria anaandaa albamu yake mpya. Yeye kama tunavyojua ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga na hapo siku za nyuma alishawahi kuandaa nyimbo ambayo aliwaimbia klabu ya Yanga. Sasa katika akaunti yake ya Instagram ameposti kipande kifupi cha video ambacho umekuwa ukikiona hapa chini, nitakwenda kukuachia hapo mbele ukiangalie. Kwenye kipande kifupi hicho hapo cha video ameposti Jokate Mwegelo huku akiwa anacheza, lakini kwenye kipande hicho cha video ameandika maneno hapo chini yanayosomeka kwamba hizi ni shangwe baada ya kupewa pointi 3 bure kabisa bila kutoa jasho pale uwanja wa Taifa. Na hicho ni kipande ambacho kinamuonyesha Jokate Mwegelo akiwa anacheza, na kwenye caption hapa chini Harmonize amemention Jokate Mwegelo, na inaonekana hili tukio ni la siku ya leo leo kabisa. Na katika kipande hiki kifupi cha video ilikuwa inasikika nyimbo ya kwake Harmonize Attitude ambayo imetoka hivi karibuni na kufanya vizuri sana. Sasa hizo ni mawazo ya Harmonize ameamua kuposti katika akaunti yake ya Instagram, lakini pia hata wewe pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusiana na hili linaloendelea la kuahirishwa mechi, lakini pia klabu ya Yanga kupewa pointi 3 muhimu za bure kabisa kama ambavyo anavyosema Harmonize. Mimi hapa nimekuwa nikikusanua kupitia Fendy TV, wananiita Ernest Lian. See you next time and ciao, enjoy the video.
Asante, asante, asante. Asante DJ, unatosha. Ah. Eh bwana, unapendeza.